Nikulete katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya DOSARI ama yatima aliyegeuka shujaa. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu tukaweza kujua ni nini ambacho kilijiri katika mkasa huu wa DOSARI. Lakini kabla ya kusonga mbele, tulipoishia ni pale ambapo tulikuwa tunapata historia ya mwalimu mkuu huyu mpya ambaye anaitwa Oliver, kama alivyompigia binamu wake simu, yani binamu yake huyo ambaye ni Kiwembe, ndio ilipotokea baada ya siku mbili pale kijijini, vijana wanne waliopinda walitia timu. Unajua kupinda, walikuwa wamepinda ile mbaya, na mbaya zaidi awamu hii walikuwa wanamiliki mpaka bastola. Basi shughuli ilianza usiku. Yule kijana ambaye sura yake ilionekana na Madam Oliver ndo walianzia kwao. Hakika yule kijana alichezea kichapo, yaani alicharangwa na viwembe mpaka alijikojolea. Alipooneshwa bastola ndo kabisa haja kubwa ilimtoka. Ilibidi ataje wenzake wote ambao alikuwa nao siku ile. Wote walikusanywa usiku ule ule, na ilipofika asubuhi walipelekwa pale virabuni ambapo ndo ilikuwa kama kasoko na watu wengi walikuwa wanakusanyika pale. Ilikuwa sio kificho tena, bali ni live. Wale vijana walikipata ise. Kama ni kipigo walikula mpaka mmoja alizimia. Hakuna mwanakijiji aliyediriki kuingilia. Unaanzaje kunyanyua mdomo mtu kashika bastola? Kuna mama alijichanganya na kuanza kumlelea mtoto wake. Aise, yule mama alikula mabanzi mawili, alitoa chini. Nasemaje, mkija kumgusa dada yangu tena, hakika hiki kijiji kizima mtakiona cha mtema kuni, na hii bastola itakuwa halali yake kupiga kichwa cha mtu yeyote yule atakayemgusa dada yangu. Aisee, ulikuwa ni mkwara wa Kiwembe ambao aliuacha pale kijijini, tena akiwa katoa dozi ya kueleweka kwa wale vijana. Wale vijana walirudi mjini kuendelea na misha wakiwa na uhakika kwa walichokifanya pale kijijini hakuna atakayemletea fyongo yeyote Madam Oliver. Basi baada ya kuondoka tu, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine walimfuata madamu na kuuliza wale vijana ni kina nani mpaka wanamiliki bunduki. Yule aliyekuwa na bastola ni usalama wa taifa, ni kaka yangu. Wale wengine ni wapelelezi na ni askari wa siri. Hayo ndo alikuwa maelezo aliyoyatoa tena akiwa kauzu kweli kweli. Aisee, huwezi amini, waliamini na kuondoka pale wakiwa wanaamini Madam Oliver ndugu zake ni watu wazito serikalini. Yaani kijiji kizima kilipata taarifa kwamba Madam Oliver na serikali ni huu moto, na ukicheza na madam basi umecheza na serikali na muda wote unakwenda kwenye adebe. Aisee, tokea kipindi hicho hakuna aliyemgusa Madam Oliver. Hata akienda kununua kitu alikuwa anachangamkiwa haswa, hata kama hana pesa anakopeshwa. Yaani heshima ilikuwa mahali pake. Japo watu walizidi kuamini kwamba mtoto DOSARI ana laana, ila ndo hivyo walikuwa wanasema kwa chini chini, maana DOSARI aliendelea kusoma. DOSARI, sikiliza, huo uwezo wako na kipaji chako usije kumuonesha mtu yeyote, sawa eh? Yalikuwa maneno ya Madam Oliver, na kweli DOSARI alisema sawa. DOSARI hata hivyo alikuwa ana rafiki, maana watoto wote walikuwa wanamtenga. Huwezi amini, hata walimu walikuwa wanamtenga. Ni pale shuleni rafiki wa DOSARI alikuwa ni Oliver tu. Ila mtoto DOSARI wala alikuwa hajali, maana kama alitengwa na mama yake tangu siku ya kwanza anazaliwa, basi hana jipya la kumshangaza. Maisha yaliendelea, mwaka mzima ulipita. Mtoto DOSARI akili yake ukiachana na kukariri pia ilianza kufunguka. Alikuwa anajua kusoma na hesabu zilikuwa mahali pake. Hiyo ndio ilifanya hata alipomaliza darasa la kwanza mwalimu mkuu amhamishie darasa la nne, maana umri na uelewa wake vilikuwa vinaruhusu pia. Taarifa hizo ni kama zilizidi kuwakera wazazi wenye watoto wao pale shuleni. Yaani inakuwaje mtoto mwingine anarushwa darasa huku watoto wao wakiwa hapo hapo tu? Waliona mwalimu huyu ni kama anataka kuwapanda kichwani. Haikupita hata wiki moja, huwezi amini, mwalimu Oliver alipata ugonjwa wa ajabu, yaani ugonjwa ambao hauna hata jina. Degedege sio degedege, Kupoza sio kupoza. Maupele alimtoka mwili mzima. Madam Oliver alikuwa anatetemeka tu, basi walimu wenzake hawakuonyesha ushirikiano wowote kumsaidia. Yaani Madam Oliver alijikuta msaada wake anakuwa ni DOSARI. Hata kutembea Madam Oliver alikuwa hawezi. Yaani ilikuwa ni homa kali mno. Basi DOSARI alipambana kutafuta msaada ili mradi Madam Oliver apone, lakini hakuna aliyechagua kumsaidia. Yeye si alijifanya mjanja. Tulimwambia, lakini wanakijiji wa hii kijiji sio watu wazuri na huwaga hawakubali kushindwa, lakini hakutusikiliza. Naisema mimi kwenye huo ugonjwa wake hata msinihusishe, maana alinitukanaga na kusema na kuwa na mawazo ya kizamani kama sio msomi. Hata mimi simo huko. Zilikuwa kauli za walimu wakimkataa Madam Oliver. Kama ni kurogwa alikuwa karogwa isee. DOSARI alijaribu kwenda hata vijiji vya jirani kununua dawa lakini haikusaidia. Basi Madam Oliver hali ikawa mbaya, alimuelekeza DOSARI namba ya kupiga kwa ajili ya kuomba msaada. Na kweli DOSARI alipiga ile namba, mtu aliyepokea alikuwa shangazi yake na Madam Oliver. DOSARI alitoa maelezo kama yalivyo kuhusu hali ya Madam Oliver. Aisee, damu ni nzito kuliko maji. Shangazi mtu alimtuma kijana wake ambaye ni Kiwembe aje kumchukua Madam Oliver kijijini, na kweli siku iliyofuata Madam alikuja kuchukuliwa na ndugu zake hao. Madam Oliver hata kuzungumza alikuwa hawezi. Yaani alikuwa kama kazima hivi. Basi Kiwembe aliondoka na binamu yake huyo kurudi naye mjini. Mtoto DOSARI alisalia pale pale kijijini. Aisee, baada ya Madam Oliver kuondoka tu pale kijijini, adha alizopitia DOSARI zilikuwa hazina mfano wake. Kwanza tu kipigo kilianzia kwa walimu, tena ofisi nzima. Yaani alikuwa anapigwa bila sababu za msingi. Watoto wenzake ndio usipime, kila mtu alikuwa anambonda DOSARI na kitu anachoona kinafaa. DOSARI aliona akifanya uzembe anakufa, maana hata mtaani kila mtu alikuwa anamnyoshea mkono. Yaani alikuwa anachukiwa kama kinyesi. DOSARI aliona ya nini mie, mtoto wa kiume, aliamua kutoroka pale kijijini, huku hata anakokwenda akiwa hapajui. Tena alitoroka usiku usiku. DOSARI alitembea usiku kucha akiwa anaelekea hata ambako hakujui. Yaani alikuwa anasonga tu mbele. DOSARI alipita milima na mabonde, alipita vijiji na vijiji. Yaani alikuwa anataka ahakikishe anakwenda mbali kabisa ambako hata akitaja kijiji anachotokea basi waseme iko kijiji hawakifahamu. Huwezi amini, DOSARI kwa hasira tu alitembea siku mbili mfululizo. Yaani alikuwa anaamini akikimbilia kijiji cha karibu yatatokea yale yale, wambea watapeleka taarifa. Ilikuwa ni mchana, DOSARI alikuwa anakatiza kwenye pori huku akiwa anazidi kusonga mbele. Lakini katika tembea yake alikutana na baba mtu mzima akiwa anaswaga ng'ombe kuwapeleka mtoni. Baba huyo alikuwa anajiongelesha peke yake huku akilalamika mno. Watoto wengine bwana, kama alikuwa hataki kazi ya kuchunga ng'ombe, alikuja kufanya nini sasa? Wiki tu anatoroka, mpuzi kabisa. Anafanya mtu mzima anaacha kazi zangu na kuja kuchunga ng'ombe. Basi baba huyo alikuwa analalamika huku akijiongelesha. Kama bahati tu DOSARI aliyasikia yale maneno, maana baba yule alikuwa anajiongelesha kwa sauti. Basi DOSARI pale pale alipata wazo, alianza kumfuata yule baba kimya kimya. Yule baba alinywesha ng'ombe wake maji. Baada ya hapo aliendelea na kuchunga. Mida ya saa 10 ndo alirejea na mifugo yake nyumbani. Huwezi amini, muda wote huo DOSARI alikuwa anafuatilia. Baada ya baba yule kufika kwake tu, na DOSARI naye alifika pale. Alisalimia vizuri kwa heshima huku kila mtu akimshangaa muonekano wake. Samahani, nimeambiwa hapa kuna kazi ya kuchunga ng'ombe. Basi DOSARI alitoa maelezo. Yule baba alitizamana kwanza na mke wake, maana walikuwa hawajaiona kabisa binadamu kama yule pale kijijini na hata vijiji vya jirani. Aliyekwambia nani? Na wewe umetokea wapi? DOSARI aliulizwa. Basi mtoto wa kiume alianza kutunga uongo tena ulionyooka. DOSARI alijua kudanganya ise, yaani alitunga uongo mpaka alipata ile kazi na aliambiwa kwa mwezi atakuwa analipwa shilingi 5,000. DOSARI shida haikuwa pesa bali ni malazi, yani sehemu ya kuishi na kula. Basi Hata wangesema atakuwa anachunga bure, huenda angekubali. Maisha mapya yalianza kwa kijana Dosari kuchunga ng'ombe kwa yule baba. Mke wa yule baba alikuwa na roho mbaya kuliko hata shetani. Yaani kiufupi alikuwa na roho ya kutu kuhusu uchawi, ndio alikuwa usiseme. Mara kadhaa Dosari alikuwa analala ndani asubuhi anajikuta kwenye zizi la ng'ombe. Yaani mama yule raha yake ilikuwa ni kuona anamroga mtu, halafu huyo mtu anateseka. Dosari tangu utoto alikuwa kazoea tabu, kwa hiyo hata hakuwa na shida. Kwenye nyumba ya huyo baba, kila mfanyakazi alikuwa anakuja kuchunga ng'ombe alikuwa anakimbia, yaani hakuna ambaye alikuwa anamaliza mwezi. Lakini Dosari yeye miezi 4 aliipiga na mpango wa kuacha ile kazi alikuwa hana kabisa. Upande wa huku kwa Madamu Oliver mambo yalikuwa magumu. Kama ni kurogwa basi alikuwa kapigwa uchawi wenyewe wenyewe. Huwezi amini, walizunguka hospitali zote mjini lakini hakuna walipofanikisha. Hapo ilibidi wageukie uganga wa kienyeji, huko nako walizurura sana pasina mafanikio. Basi hapo walielekezwa kwa mtaalamu mmoja, alikuwa vijiji vya mbali mno, tena porini ndani ndani kabisa. Baada ya kwenda huko, walau walipata matumaini ya Madamu Oliver kupona. Maana mtaalamu yule aliwathibitishia kwamba japo kapigwa uchawi mweusi lakini yeye atamponya. Na kweli Oliver alikaa kwa yule mtaalamu karibia miezi 3 akiwa anatibiwa tu. Na hapo ndo walau Madamu Oliver alipona na kuwa sawa. Hakika walikuwa wamemfanyia kitu ambacho hata kisahau katika maisha yake. Aisee, ningemjua huyo mpuuzi alinifanyia huu unyama, haki ya Mungu ningemkata kichwa. Kwani mtaalamu hakuna namna ya kumjua huyo mtu? Basi Oliver aliuliza. Inawezekana, tena ni rahisi mno, yalikuwa maneno ya mtaalamu. Basi Oliver alipata shauku ya kujua. Basi yule mtaalamu alimpatia Oliver maelekezo ili kumjua mbaya wake, na kama wapo wawili au zaidi pia atawajua kupitia yale maelekezo. Baada ya hapo Oliver alipewa hirizi ambayo ni kama kinga, yaani ukiwa nayo hakuna kitu kinaitwa uchawi kinakupata. Basi baada ya siku kadhaa, Kiwembe kama kawaida alisafiri kutoka mjini na kwenda kumfuata Madamu Oliver kule kijijini kwa mtaalamu, maana wawili hao walikuwa wanapendana sana yani. Na hiyo ilitokana na kwamba wamekuwa pamoja tangu utoto wao. Yaani kijana wa kuitwa Kiwembe alikuwa akikuta unamchezea huyo dada yake, aisee umekwisha. Da, brother Kiwembe, bora umekuja. Yule mtoto ambaye nilikuwa naishi naye pale nyumbani mwenye kichwa kikubwa, vipi ulimwacha au? Vipi ulimwacha au ulimchukua? Maana mimi sikumbuki chochote. Da, sister, mimi nilikuwa najali usalama wako, kwa hiyo hata sikuzingatia kuhusu yule dogo. Da, aisee, yule mtoto watakuwa walimfanyia kitu kibaya. Ujue yule mtoto ni dhahabu kabisa yule. Ana bonge la kipaji. Ujue mimi nilitaka nimfanye awe mtu mkubwa mno. Ila utampata tu sister. Kikubwa uhai na dua. Basi Oliver alisikitika mno kusikia eti mtoto Dosari alibaki pale kijijini. Yaani kwa jinsi Dosari alivyokuwa anachukiwa, aisee Oliver alijua tu lazima kitu kibaya kilimtokea. Basi walimwaga yule mtaalamu na kutoa shukrani zao za dhati kwa matibabu mpaka Oliver anapona. Baada ya hapo safari ilianza. Kulikuwa hakuna usafiri wa karibu, yaani ilikuwa ni kutembea kwa mguu mpaka kijiji ambacho kinafuata ndio unapata bodaboda nazo za kuhesabu. Mdogo mdogo walianza kutembea, safari ilikuwa ndefu. Jua la asubuhi mpaka la mchana liliwawashia. Basi ikiwa ni jioni, baada ya kutembea umbali mrefu, waliona kuna nyumba ipo karibu na pori. Yaani kwenye hiko kijiji ndo zilikuwa nyumba za mwishoni mwishoni ambazo zinakaribiana na pori. Kutokana na kiu kikali, walikatiza pale kwa ajili ya kuomba maji. Walisalimia vizuri tena kwa ustaarabu. Baada ya hapo waliomba maji. Basi mama mwenye nyumba aliingia ndani na kuleta maji. Aisee, kwanza baada ya Oliver kupokea kikombe, alimwangalia Kiwembe huku akimuonesha kilichopo kwenye kikombe. Sister, si maji hayo, kunywa sasa, Kiwembe aliongea. Kiwembe, upo serious kweli? Hivi wewe unaona haya ni maji? We mama wewe. Kwa hiyo unaniona mimi ni wakuja, sio? Na kuomba maji unaniwekea mkojo, sio? Oliver aliongea kwa kufoka. Aisee, ile hirizi aliyopewa Oliver kumbe ilikuwa noma. Yaani uchawi wote Anaokufanyia mchawi ulikuwa una uwezo wa kujua. Yule mama baada ya kuomba maji, yeye aliingia ndani na kukojolea kwenye kikombe, kisha alitia mazingara yake ili aonekane maji, lakini ukweli ulikuwa ni mkojo. Kiufupi, mama yule alikuwa mchawi, tena ule uchawi usio na faida. Yaani raha yake alitaka aone wakinywa mkojo wake. Baada ya ile kauli ya Oliver, yule mama ndo alishtuka. Aligundua kumbe upuuzi wake umeonekana, lakini kujikaza na kuonesha hakuna kitu kama hicho, alianza kufoka yeye. Aisee, na Oliver naye asivyopenda unyonge, na ukichukulia kitu alichofanyiwa na wanakijiji, yani kitendo cha kurogwa na kulala kitandani karibia miezi 4, kwake kilikuwa kinamuuma sana. Yule mama alichezea dozi za kutosha kutoka kwa Oliver, yani alikula vitasa mpaka aliongea ukweli wote. Ah, ina maana bibi mkubwa ulitaka kutunywesha mkojo wako sio? Sasa hicho alichokupiga sister sio kipigo. Nakwambiaje, kipigo chenyewe ndo kinaanza hivi. Aisee, Kiwembe baada ya kubaini kumbe ukweli ule ulikuwa ni mkojo, alivurugwa. Yaani pona pona yule mama ni baada ya mume kufika ndo aliweza kujitetea. Muda huo huo kundi kubwa la mifugo lilionekana kufika pale nyumbani, huku kijana mdogo mwenye kichwa kikubwa akionekana nyuma ile mifugo na fimbo yake begani, huku akipiga miruzi kwa mbali kusindikiza ile mifugo. Aisee, alikuwa sio mwingine bali ni DOSARI. Mtu wa kwanza kumwona alikuwa ni Kiwembe. Oya sister, dogo mwenyewe ulikuwa unamuulizia si ndo yule au ndo huyu maza kaniroga? Naona mapicha picha. Basi Kiwembe aliuliza. Madamu Oliver alipogeuza macho aisee, hakuamini kumwona DOSARI. Kwanza DOSARI naye baada ya kumwona Madamu Oliver alibaki kaganda akiwa na tabasamu pana, yaani aliamini pale kafuatwa yeye. DOSARI, imekuwaje upo huko? Basi Madamu Oliver akiwa na shauku alimkumbatia DOSARI na kuuliza, nachunga ng'ombe kibarua, kwani madam mmejuaje nipo huko? Akiwa na furaha DOSARI aliuliza, maana alijua kafuatwa yeye. Nimepeleleza tu mpaka nikajua ulikuja huko. Ehe, ilikuwaje? Oliver aliuliza. Basi DOSARI alisimulia kwa ufupi. We bichwa kubwa, hebu fungia kwanza mifugo huko, sio kukenulia meno watu usiowajua. Na ukiendeleza uzembe mwezi huu hutapewa mshahara. Basi sauti ya baba yule akiwa anamkoromea DOSARI ilisikika. We mzee chize, sasa sikiliza, kuanzia leo huyu sio mfanyakazi wako tena, naondoka naye na huna la kunifanya. Oliver akiwa anamaanisha aliongea kwa kufoka. Baada ya hapo alimshika DOSARI mkono na kumwambia wasepe. Hakujali nguo alizovaa, ana njaa au hana, ila aliondoka naye. Basi yule baba alibaki akisonya tu kumpoteza mfanyakazi mwaminifu na mchapakazi kama DOSARI. Yaani alimlaumu mke wake na uchawi wake usio na faida kwamba huenda ndo chanzo. Basi Oliver na wenzake baada ya kutembea umbali kadhaa walipata usafiri wa bodaboda. Baada ya hapo alibebwa mpaka ilipo barabara kuu kwa ajili ya kupanda gari. Ilikuwa ni saa 4 za usiku walipofika pale barabarani. Basi kutokana na kwamba kulikuwa hakuna magari ya usiku maeneo hayo, walitafuta sehemu yote ya kujituliza pale mpaka pakuche. Ilikuwa ni chini ya mti ambao ulikuwa kando ya barabara. Basi karibu na maeneo yale palikuwa na shamba la miwa. Kiwembe hakujali shamba la nani au ni mtu gani, alivamia lile shamba na kukata miwa ya kutosha. Baada ya hapo aliwapelekea Oliver na DOSARI. Aisee, kwa njaa ambayo DOSARI alikuwa nayo, alikula ile miwa mpaka tumbo lilijaa maji tupu. Masaa ya gandi, hatimaye asubuhi ilifika na walipata usafiri wa kuelekea mjini. DOSARI kila kitu kwake kilikuwa kigeni. Alikuwa anashangaa tu mazingira jinsi yalivyo mazuri, hata gari kwake ilikuwa mara ya kwanza kupanda. Hatimaye walifanikiwa kufika mjini majira ya jioni na walifika kwa shangazi yake na Oliver. Hehe, huyu naye katokea wapi? Basi shangazi yake na Oliver alikuwa anamshangaa tu DOSARI kweli kweli. Ilibidi Oliver atoe maelezo kwa kifupi. Basi walimpokea DOSARI hivyo hivyo, japo shangazi mtu alionekana hajamkubali kabisa DOSARI, ilikuwa kwa shingo upande tu. Baada ya siku 2 Oliver alifanya mpango wa kufuatilia uhamisho wa kazi. Yaani alikuwa hayupo tayari tena kwenda kufanya kazi kwenye kile kijiji. Lakini baada ya kufuatilia taarifa ilibainika ashafutwa kazi. Yaani sio mwajiriwa tena. Maana alikuwa akatoroka kituo cha kazi zaidi ya miezi 3 pasina kutoa taarifa wala kujulikana yuko wapi. Na ilionekana walimu wake Pale shuleni ndo alipeleka taarifa kwa mkurugenzi na kulalamika kwamba mwalimu mkuu wao katoroka kazini. Aisee, Madam Oliver alichoka mno baada ya kubaini katimuliwa kazi. Yaani ukichukulia na elimu yake aliyoisoma kibishi tena kwa kuungaunga, halafu leo hii anatimuliwa kazi kizembe. Aisee, lile swala aliahidi kulipiza kisasi kwa kila aliyehusika na yeye kukosa kazi. Wiki moja ilipita, Oliver aliona sasa ule muda wa kwenda kule kijijini umefika, na alimuomba Kiwembe na wahuni wa pale mtaani kama watatu hivi wamsindikize. Hakika watakwenda kulipa kila kitu. Hiyo mishahara yangu yote ambayo nilitakiwa nipate watailipia wao. Kudadeki. Yalikuwa maneno ya Oliver akijiongelesha kwa hasira. Kwanza alimtaka kaka yake abebe na bastola kabisa. DOSARI alibaki pale nyumbani na shangazi yake Oliver. Aise, baada ya Oliver tu na kaka yake kusafiri, yule mama yani shangazi mtu alimtimua DOSARI pale nyumbani. Sitaki uje uguse kabisa hapa kwangu. La sivyo nitakuja kumwagia maji ya moto. Hapa sio kwa Oliver, hapa ni kwangu, sawa eh? Mimi sikaagi na watu ajabu ajabu. Yalikuwa maneno ya shangazi mtu akimtimua DOSARI. Aisee, na kweli DOSARI aliondoka, maana alikuwa hana namna. DOSARI ndo kwanza alikuwa mgeni wa jiji, alikuwa hajui anaanzia wapi, anamalizia wapi. Kila mtu mtaani alikuwa anamcheka, anamuona kama kituko hivi. Ndo kwanza wengine walikuwa wanampiga picha na kuposti mtandaoni huku akiandika kula chuma hicho, huu ndo uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kila mtu alikuwa anamshangaa DOSARI. DOSARI kila anapopita alikuwa anaonekana kama kituko hivi. Hata mtu akumpatia kazi au chakula hakuonekana. Siku nzima ilipita DOSARI akiwa hajatia kitu mdomoni. Hatima yake alikuwa haijui kabisa. Yaani alijuta kukubali kuondoka kwa baba yake yule ambaye alikuwa anafanya kibarua cha kuchunga ng'ombe. Bahati mbaya hata zile pesa zake kidogo ambazo alikuwa kachungia ng'ombe alikuwa kaziacha huko huko, maana siku anaondoka na Oliver hata ndani hakuingia. Upande wa pili huku kwa Oliver na wenzake walibahatika kufika pale kijijini. Yaani Oliver alikuwa na machungu kweli kweli, kwanza na walimu wenzake, halafu na yule aliyemroga. Kwanza walifika usiku wa manane. Baada ya kufika Oliver alikwenda mpaka virabuni ambako ndo sehemu watu walikuwa wanakuwa wengi pale kijijini. Basi Oliver alimwaga dawa kama alivyoelekezwa na mtaalamu. Baada ya hapo alinuia maneno yake anayojua yeye, kisha aliondoka. Safari ilikuwa mpaka kwenye nyumba ya mwalimu mkuu. Walikutana na mwalimu mkuu mpya ambaye alikuwa kaletwa. Kwanza alimwamsha kibabe huku akiwa kachezea bapa za bastola. Mpuzi wewe, unajamba tu kwenye vitu vyangu sio? Au unajua hivi vitu humu ndani aliacha nani? Sasa sikiliza, awamu hii na waahidi walimu wote hii shule mtajamba cheche. Yalikuwa maneno ya Oliver. Na kweli ilipofika asubuhi walimu shule nzima walivamiwa na kukusanywa ofisini. Unajua kipigo siku hiyo walimu walichapika, yaani tena kipigo cha mbwa mwizi, wala kujikojolea walijikojolea. Aisee, si mmefanya nimetimuliwa kazi. Sasa hiyo mishahara mtanilipa nyie. Najua juzi tu hapa mmetoka kupokea mshahara. Aisee, nahitaji pesa haraka sana. Oliver alikuwa kavurugwa, yaani alikuwa kama kavuta bangi hivi. Kutokana na kipigo pamoja na ile bastola alionayo kina Oliver, mwenye pesa alisaula zote ambaye zipo nyumbani alizifuata tena kwa kusindikizwa na makofi. Hata zilizopo kwenye akaunti ya Oliver alidai zote zitumwe kwenye akaunti yake kupitia Sim Bank. Aisee, siku hiyo walimu walijua kupitia shida. Aisee, siku hiyo walimu walijua kupitia shida. Kipigo kilizidi mpaka kuna mwalimu wa kike alizimia, maana alikuwa kapoteza damu nyingi mno. Basi masaa alisogea baada ya walimu kukutana na kilichowakuta, msala ulihamia mtaani. Pale virabuni watu walikuwa wanajazana hasa majira ya jioni. Yaani ilikuwa ndo kama kasoko na kasenta ka watu kwenda kuzurula. Basi kuna baba mtu mzima na mama wawili, halafu na wazee kama watatu hivi. Baada ya kufika pale virabuni, walikuwa kama wamepandwa na maruani, yaani walianza kupiga makelele wakiwa wanatoa vilio. Kumbuka Oliver majira ya usiku alikuwa kamwaga dawa kuzungushia mitaa yote ile ya virabuni, kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu. Muda huo huo watu wale wanapiga makelele huku wakiwa wanavua nguo Kwa kupagawa, Oliver na wenzake walifika. Kila mwanakijiji alishangaa kumuona Oliver yupo hai. Pia sura za wale vijana walioongozana na Oliver zilikuwa sio ngeni pale kijijini. Aisee, hao si ndio wale askari na usalama wa taifa ndugu zake na mwalimu Oliver waliokuja kipindi kile? Ni wenyewe, huoni ile bastola. Sijui amemjia nani kipindi hiki. Basi wanakijiji walikuwa wanaulizana maswali yasiyo na majibu. Wale wazee na wamama pamoja na yule baba ambao walikuwa ni kama wameweuka, Oliver aliwakamata na kuwakusanya sehemu moja. Baada ya hapo kuna dawa aliwapulizia, hapo ndo akili ziliwarudi. Kwa hiyo nyie wazee ndo mloniroga sio? Lengo lenu nife? Oliver aliuliza. Basi wale wachawi waliruka futi 100 kwamba hawajui kitu kinaitwa uchawi na hawajaifanya hivyo. Kwanza Oliver alianza kushusha kipigo, tena kipigo cha haja. Yaani watu walikuwa wanapigwa kweli kweli. Baada ya kipigo kuzidi, walianza kuropoka kwamba wao ndo walimroga. Yaani kutokana na ukubwa wa kipigo walitaja mpaka watu ambao wamewahi kuwaroga. Tena walitaja pasina hata kuulizwa. Kipigo kilikuwa kikali kiasi kwamba wazee wawili walizimia pale pale. Haikuchukua hata dakika mbili wale wazee walipoteza maisha. Oya sister, huu msala washadanja hao. Naona hapa tusepe. Yalikuwa maneno ya Kiwembe. Aisee, muda ule ule taarifa zilifika pale kwamba hata huko shuleni kuna madam kapoteza maisha baada ya kupigwa sana. Ilikuwa msala mwingine wa kesi ya mauaji. Yaani lengo la Oliver ilikuwa ni kutoa kipigo na kutoa funzo kisha aondoke, lakini alijikuta anaingia kwenye kesi ya mauaji yeye na wenzake. Oliver na wenzake ilibidi wasepe pale kijijini, na kama ni pesa basi walikuwa wameshajipatia pesa za kutosha kutoka kwa walimu. Baada ya kuondoka tu, askari kutoka makao makuu ya kata ambayo walikuwa hapo kijiji cha tatu kutoka pale walifika. Ilikuwa kesi nzito tofauti na Oliver alivyodhania, maana tukio lile lilirushwa mpaka kwenye vyombo vya habari, huku picha ya Oliver ikiwa inatembea mtandaoni kwamba ndo muhusika wa ile kesi. Ilikuwa sio ngumu kumpata wala kumjua kwa sababu taarifa zote za Oliver zilikuwa zipo wizarani, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amewahi kuajiriwa na kutimuliwa kazi. Aisee, Oliver alikuwa kavurugwa haswa. Kwanza alipofika kwa shangazi yake hakumkuta DOSARI, hajakaa sawa, huku akiwa anawaza kumtafuta, ndo zile taarifa za yeye kusakwa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari zilisambaa. Aisee, Oliver hakika alikuwa analiona jela hili hapa. Oya sister, kaza aisee, na ukinaswa kama kawaida hakuna kuchomana aisee. Unayejulikana ni wewe, sisi hatumo. Basi alikuwa maneno ya Kiwembe baada ya kuona ule msala wa Oliver ni mzito mno na Oliver kukwepa ni ngumu. Aisee, na kweli hata mwezi haukupita Oliver alinaswa, lakini alipoambiwa ataje vijana ambao walikuwa nao aligoma kabisa na alidai hawajui, alikutana nao tu njiani na kuomba tafu. Msala ulimdondokea Oliver peke yake. Yaani naweza kusema kwamba msala huo ilikuwa ni hasara pia kwa DOSARI, maana mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwamba anaweza angalau kumfanya akaona dunia tamu basi ni Oliver. Ile kesi ya Oliver hata wanasheria waliikataa. Kwa hiyo Oliver alipandishwa mahakamani pasina hata kuwa na wakili yeyote, na Oliver alikiri kila kitu alichokifanya. Mwisho wa siku hukumu ilitolewa na Oliver alitupwa gerezani kifungo cha maisha na kazi ngumu. Aisee, ndio ulikuwa mwisho wa Oliver au kuna miujiza huko mbeleni? Basi tuendelee. Upande wa DOSARI mambo yalikuwa magumu mno kwake. DOSARI alibakia kuchokora kama walivyo watoto machokora wengine mtaani. Hata kula kwake ilikuwa ni majalalani na kuvizia mabaki ya chakula yanayomwagwa kutoka kwenye vibanda vya mantilie. Hakuna mtu alikuwa anamtizama DOSARI kama binadamu wa kawaida ambaye anaweza kufanya kazi kama watu wengine. DOSARI baada ya kuona watoto wenzake kama yeye wanaokota makopo, aisee naye alianza kuokota makopo na kupeleka wanakopeleka wenzake. Hapo walau kidogo alianza kupata hata 500 ya kununua mihogo. Yaani pakisha kucha tu DOSARI huyo alikuwa anazama mtaani, mtaa kwa mtaa kuokota makopo. Muda mwingine akiokota makopo mengi, wale watoto watukutu waliomzidi umri walikuwa wanampiga na kuchukua makopo na kumfanya DOSARI aanze tena upya. Kila DOSARI alipokumbuka maneno ya bibi yake kwamba apambane, aionyeshe dunia yeye ni bora kuliko kila mtu, DOSARI alikuwa anapata ujasiri wa kuendelea na kazi. Siku hiyo kama kawaida, Dosari alikuwa kuzurula tangu asubuhi. Alikuwa kajaza makopo mengi mfukoni tayari kwa kwenda kupima ili apate chochote kitu. Lakini alikutana na wale watoto watukutu ambao kila siku huwaga wanampora. Basi kama kawaida alianza kuchezea kichapo akiwa anaambiwa achia makopo. Lakini ghafla tu kutokea kusikojulikana, kuna binti mdogo umri tu wa Dosari alitoka huko na mawe kwenye gauni. Aisee, aliwaporomoshea mawe wale madogo ili wamwachie Dosari. Dosari pale pale naye alipata ujasiri kwamba kama mtoto wa kike ambaye tunalingana anaweza kunitetea, mimi ni nani nisiweze kujitetea? Dosari kwa pembeni yake aliona kuna bonge ya jiwe, yaani jiwe haswa. Bila kujiuliza mara mbili mbili, aliokota lile jiwe na kumbonda mmoja jiwe la uchogoni. Aisee, yule mtoto alipiga sauti ya kilio na kudondoka chini. Wenzake baada ya kuona kimenuka, hizo mbio zake zilikuwa hazina mfano. Dosari alikuwa kazubaa akiwa anashangaa shangaa tu, huku damu zikiwa zinamvuja yule aliyepigwa. Yule binti wa kike alimshika Dosari mkono na kumwambia akimbie. Kalikuwa ni kabinti kajanja kajanja tu kadogo kadogo kuliko Dosari, na kalikuwa na miaka kama ilivyo kwa Dosari. Yaani Dosari na yule binti walikimbia mpaka mtaa wa 5 kutoka pale. We bichwa, hujua umeua? Unaenda jela nakwambia. Basi baada ya kufika mbali, yule mtoto wa kike alianza kumtisha Dosari. Mimi siitwi bichwa, naitwa Dosari. Basi mtoto Dosari naye aliongea kwa kuchangamka ili mradi asije kuonekana zubezube. Kuanzia siku hiyo Dosari na yule mtoto wa kike kwa jina la Bupe walijenga urafiki. Wote walikuwa watoto wa mtaani wakiwa hawana ndugu wala jamaa wa kuwashika mkono. Wawili hao walishiba na haswa. Mvua na jua vilikuwa vyao wakiwa wanapambana pamoja mtaani. Mwaka mzima ulikatika wakiwa washazoea mitaa. Kila kona ya mji walikuwa wanaijua wao, wakikosa pesa ya kula hata kuiba walikuwa wanaiba. Kama bahati tu siku hiyo Dosari akiwa na mtoto Bupe walikuwa wanakatiza kwenye kisoko fulani hivi wakiwa wamechafuka, nguo zimeraruka kila kona. Basi Dosari aliona kuna kiofisi kwa juu pameandikwa mchoraji, halafu palikuwa na picha Bob Marley imechorwa kwenye ukuta. Ghafla tu Dosari alipata ujasiri, maana kuchora alikuwa anajua vizuri kabisa. Dosari alisogea mpaka mlangoni na kuchungulia. We Dosari, hapo mlangoni kwa watu unafanya nini? Twende. Basi Bupe ilibidi amshtue, lakini Dosari kuna imani ilikuwa inamwambia hapa kuna njia ya kuanzia. Wewe dogo, unachungulia nini hapo? Basi Dosari akiwa anachungulia, kuna kaka alikuwa amekaa ndani anacheza game na ndo alikuwa mwenye ofisi. Samahani kaka, hapa mnachora picha? Mimi najua kuchora. Dosari kwa kujiamini akiwa mlangoni alitoa maelezo. Muda huo Bupe alikuwa haelewi Dosari anataka kuiba nini, maana wale watoto kwa udokozi tu walikuwa hawajambo. Unajua kuchora nini? Yule brother aliuliza. Kila kitu kaka, Dosari alijibu. Basi yule brother alicheka, maana alijua dogo njaa inamsumbua tu. Yule brother kuna makanda alikuwa amekula yamemshinda, basi alimuita Dosari aingie ndani amalizie, maana alijua hana lolote ni njaa tu. Ni kweli Dosari alichangamkia ile fursa, alimuita na rafiki yake Bupe washirikiane kuzitandika zile kande. Wakiwa wanakula kande, kuna dada alikuja pale ofisini. Deo, samahani, unaweza kunichora au hiyo ofisi yako huchori picha za watu? Basi yule dada akionekana anajuana na mwenye ofisi aliuliza, ndo kwanza ofisi yenyewe nimefungua juzi tu, huo uzoefu wa kuchora watu sina. Kiufupi hiyo huduma hapa haipo, mimi sichori picha. Yaani kazi yangu ni kuchora maandishi kwenye biashara au mabango. Kuchora anachora, ila sio kumchora mtu kwa uhalisia wake. Labda unaambia nikuchoree kitu kwenye biashara yako na kuweka maneno ya kupendeza na kuvutia wateja. Basi yule kijana kwa jina la Deo alijibu. Muda huo Dosari alikuwa kamkazia macho yule dada. Okay, nilitaka unichore kama nilivyo, kama huwezi basi. Hapa mtu wa kuchora mpaka wapi? I say, hapa nahisi mpaka mjini, Deo alijibu, na kweli yule dada aliondoka. Brother, naomba nisaidie penseli na karatasi nimchore huyo dada, Dosari aliongea baada ya yule dada kuondoka.
Aise, Deo alicheka kweli kweli. Yaani alikuwa anaona vichaa gani tena hawa wamekuja kuleta nuksi kwenye ofisi yake, wakati ndio kwanza ofisi haina hata wiki. Yeye mwenyewe njaa tu anashindia makande. Basi baada ya Deo kuona DOSARI kakomalia, alichukua peni ya wino na karatasi na kumrushia. Haya, ukishachora huo upuzi wako mfanye kuondoka. Deo aliongea kwa makasiriko kisha aliendelea kucheza game. Aisee, haikuchukua hata dakika 5, mtoto alikuwa ananuka viwango. Tangu Deo azaliwe hajawahi kuona kipaji cha hivyo. Aisee, DOSARI alimchora yule dada kama kampiga picha hivi. Kilichokosekana zilikuwa rangi tu za kuweka nakshi. Yaani kwa dakika chache ambazo DOSARI alimwangalia yule mdada, alikuwa kama ndo amemwangalia masaa. Kwanza Deo aliacha alichokuwa anakifanya, alitoka mbio na ile picha kumkimbilia yule mdada. Dakika kama 3 Deo alirejea na yule mdada. Aise Deo, wewe umesema hujui kuchora, mbona umenichora vizuri sana? Hii picha hakika nimeipenda, ila sasa naomba unichore kama ilivyo kwenye bango gumu, nataka nikabandike ofisini kwangu. Basi yule dada alitoa maelezo. Kwanza Deo kabla hajajibu alimuita DOSARI nje ili kujadili kitu. Dogo, una uhakika ile picha hujabahatisha? Uwezo wa kuchora unao kabisa? Deo aliuliza mara mbili mbili kwa msisitizo, maana asije kuchukua kazi ya watu halafu akazingua. Kaka, mimi nachora kila kitu unachokijua, DOSARI alijibu kwa msisitizo. Basi walirudi ndani. Dada, sikiliza, wewe rudi jioni, utakuta picha yako, bei utajipangia mwenyewe kutokana na huduma, Deo alijibu. Mimi naona asubiri tu hapo nje, dakika 10 itakuwa tayari. Kikubwa akae pozi ambalo wanataka achorwe, DOSARI alijibu. Kwanza Deo alikuwa anahisi anaota hivi. Yule dada alitoa maelezo namna anavyotaka aonekane. Deo alichomoa bango gumu na safi, kisha akazichukua rangi zake na kuzipanga mezani. Hakika siku hiyo Deo aliamini Mungu anajua kuumba ise. Yaani Mungu akikuumba na ukilema mguu basi atakupa na mwendo. Pamoja na mapungufu ya DOSARI kwenye muonekano wake, lakini kile kipaji Deo tangu azaliwe alikuwa hajawahi kukiona. Tena dogo alikuwa anachora hata bila kukosea kwamba atafute sehemu. Ilikuwa zaidi ya picha inavyopigwa. Dada yule alichorwa kiasi kwamba alitoka pale anacheka peke yake. Alitoa shilingi 50,000 huku akiwa anaona kawapunja, na kweli alikuwa kawapunja, maana picha kama ile kwa wachoraji wengine ilikuwa haipungui 200,000. Tena alikuwa hawakuchori vizuri kama anavyochora DOSARI. Tangu DOSARI afike mjini kwa mara ya kwanza alipewa shilingi 10,000. Aise, alihisi kama ndoto anaota. Yaani wakati Deo anaona kama ndoto kwake kukutana na kipaji kama kile, hata DOSARI alikuwa anaona hivyo hivyo. Ile picha aliyoichora DOSARI aise ilileta wateja wengine, maana baada ya watu kuiona walipouliza, basi yule dada aliwaelekeza kwamba mchoraji ni Deo. Ndani ya mwezi mmoja tu jina la Deo lilikuwa ghafla. Kila mtu anayetaka masuala ya kuchora basi alikuwa anaelekezwa kwa Deo mchoraji. Deo alifungua ofisi nyingine nzuri. Awamu hii DOSARI na Bupe walikuwa wanalala pazuri, yaani wanalala kwenye godoro na kula kwa wakati, tena wakivaa na nguo nzuri. Aise, DOSARI alikuwa anamuona Deo kama mkombozi wa maisha yake, yaani kama Mungu wake. Wakati huo huo naye Deo alikuwa anamuona DOSARI ni mkombozi wake, yaani kaletwa na Mungu. Na alikuwa anaomba dogo asije kushtukia mchongo akanyofoka. Da, wasije katokea watu wenye roho za husda wakamshawishi dogo akasepa, maana nitaumbuka mno mjini. Yaani huyo dogo akigutuka kwamba yeye ni dhahabu inayotembea, sijui kama atakubali kuendelea na mimi tena. Na wewe ndio ujitahidi sasa kumpatia pesa na matunzo mazuri, ili mradi hata asitamani kwenda kwingine, sio kumpatia vipesa vya juisi na kumnunulia vimitumba vya buku mbili kama wanavyofanya hapo, akishtuka utamkosa. Basi yalikuwa mazungumzo ya Deo na mchumba wake. Kila mtu alikuwa anajua mtu anayechora ni Deo, maana mteja ukifika unatoa maelezo unatakaje na unaonesha mapozi unataka kutoka nayo. DOSARI akisha kuangalia kwa dakika 3 tu imeisha hiyo, unaambiwa subiri nje. Hata dakika 10 hazifiki unaitwa na picha yako unapewa. Ndani ya mwaka mmoja tu Deo tayari alikuwa anamiliki gari, Huku akiwa anaishi kwenye apartment kali. Ofisi zake alikuwa kaziboresha kuliko maelezo. Ila sasa Dosari na Bupe walikuwa wamepangishwa chumba kimoja tena cha kawaida mno. Japo wao walikuwa wanaona Deo anawapendelea kuwafanyia waishi maisha ya namna ile, lakini kiuhalisia jamaa alikuwa anawanyonya sana. Yaani yeye alikuwa hafanyi kazi yote zaidi zaidi kuandaa vifaa na kumpa dogo kazi afanye. Aisee, jina la Deo lilikuwa mno. Kila mtu mtaani alikuwa anataja jina la Deo Michoro linapokuja swala la kuchora. Deo alianza kupata tenda kubwa kubwa za watu mashuhuri kama wasanii na viongozi wakubwa wakubwa. Dosari na Bupe waliendelea kuishi getoni kwao kwa raha mustarehe. Yaani walikuwa wanaona maisha wameshamaliza kabisa. Maisha yaliendelea kibishi hivyo hivyo huku Deo akizidi kupata umaarufu. Siku hiyo Dosari na Bupe walikuwa wamependeza na mitumba yao ya bei rahisi, huku wakiwa wanajikubali mno. Ilikuwa kipindi cha maonesho ya Sabasaba. Pia Deo Michoro naye alikuwa na banda lake, kajaza michoro yake pale. Basi Dosari akiwa na Bupe wanazurula pale Sabasaba, uso kwa macho walikutana na Kiwembe. Aisee, kwanza Kiwembe alipomwona Dosari alitabasamu. Alikumbuka maneno ya binamu yake Oliver miezi kadhaa alipokwenda kumtembelea gerezani. Kiwembe, ndugu yangu, nakuomba ukifika kitaa kamtafute yule dogo kwa njia yote ile mpaka umpate. Yule dogo ukija kula naye sahani moja ni dhahabu inayotembea. Yule dogo ana kipaji cha ajabu, tena sio kimoja, yaani ni vipaji. Kwa niaba yangu naomba kamsake dogo, umsaidie aendeleze vipaji vyake, huenda hata wewe akakufaa na hizo kazi za uhalifu ukaacha. Yalikuwa maneno ambayo Kiwembe aliyakumbuka huku akiwa anamkazia macho dogo Dosari. Kiwembe kwa majina yake halisi alikuwa anaitwa Adili, ila jina ambalo lilikuwa maarufu kuliko hata jina lake lilikuwa ni Kiwembe, na hiyo ilitokana na kwamba popote unapomkuta lazima umkute na kiwembe. Yaani alikuwa hakosi kiwembe. Basi dogo Dosari naye alimkumbuka Kiwembe japo hakumchangamkia sana. Kiwembe ilibidi amuite dogo na walitafuta sehemu na kukaa. Baada ya hapo Kiwembe alimuuliza maswali kadhaa likiwemo kwamba kwa nini alitoroka pale nyumbani kwao. Aise, Dosari aliamua kudanganya kwamba alipenda tu kujitegemea, yani hakutaka kuongea ukweli kwamba alifukuzwa na mamake Kiwembe. Aliona kufanya hivyo ni kama kugombanisha watu. Pamoja na utoto wake, Dosari alikuwa na akili haswa. Vipi mtaani saizi unaishi wapi na unapiga mishe gani? Maana mwezi wa 5 huu na kusaka ile kinoma. Ujue sister alinipatia maelezo kukuhusu. Kiwembe au Adili aliuliza, na siku hiyo Dosari ndo alijua ukweli kwamba Oliver yupo gerezani ananyea debe. Aise, Dosari alisikitika mno na ilimuuma mno kusikia Oliver yupo nyuma ya nondo. Basi Dosari alimuelezea Kiwembe kwa kifupi misha anayopiga na maisha anayoishi. Ina maana unataka kuniambia huyu Deo Michoro aliyeshinda tuzo ya picha bora majuzi hapa ndo huyo wewe unafanya kazi kwake na zile picha unachora wewe? Kiwembe aliuliza kwa mshangao mno. Basi Dosari alijibu kwamba ni yeye ndiye. Kiwembe alisikitika zaidi alipoambiwa eti jamaa huaga anawapatia tu pesa ya kula na kawapangishia geto. Aisee, huyu kajichanganya. Dogo litakiwa muda huu huo unatembelea gari kali. Sasa sikiliza, kuanzia leo mimi nakuwa meneja wako. Kila kitu niachie mimi, sawa? Kiwembe alijaribu kumshawishi Dosari. Aisee, Dosari aligoma kabisa. Alikuwa anaona yatamtokea yale ya kule alikuacha kuchunga ng'ombe akaja mjini, halafu akaanza kukumbuka hata kibarua cha ng'ombe kwa tabu alizopitia. Dosari hakuwa tayari kumzingua Deo, maana alikuwa anaona bila Deo maisha pale mjini yatakuwa magumu mno. Yaani Dosari alichokuwa anaamini ni kwamba Deo ni kama anawafanyia tu msaada na utu. Yaani alikuwa haamini kama kipaji chake ndio kinafanya hata Deo atambe mjini. Ili Kiwembe kumshawishi vizuri Dosari, alimuomba wakamuone gerezani Oliver siku inayofuata. Hilo Dosari alikubali, na kweli siku iliyofuata asubuhi na mapema Kiwembe aliwapitia kina Dosari getoni kwao, maana alikuwa kaelekezwa. Baada ya kufikia gerezani, Dosari aliweza kuonana na Oliver. Aise, Oliver alikuwa kachakaa, kapauka na kaisha, yani alikuwa sio madamu yule.
Mkasa uliomfanya awe nyuma ya nondo chanzo ilikuwa ni Dosari. Hata Dosari alipopewa maelezo aise alijiona kweli chanzo ni yeye. Maana asingekuwa yeye huenda Oliver muda huo angekuwa kijijini na cheo chake cha mwalimu mkuu. Dosari, wewe sio kuvaa mitumba. Wewe sio kutembea kwa miguu Dosari. Wewe sio kuishi chumba kimoja. Wewe ni tajiri Dosari. Hebu mwamini ndugu yangu Kiwembe akusimamie, achana na hao matapeli. Hakika utafanikiwa. Nakumbuka una deni la kuja kunitoa huko gerezani. Na ili nitoke inahitajika pesa nyingi mno. Aisema Madamu Oliver alijua kumjaza Dosari. Na kweli Dosari alipopiga mahesabu aliona ni kama inawezekana, maana Deo hakuna alichokuwa anafanya zaidi ya maelezo. Dosari japo alikuwa na wasiwasi, alikubali kuanza kufanya kazi na Kiwembe. Japo Kiwembe naye alikuwa hajui ataanzia wapi, ila alichokuwa anakijua ni kwamba njia itaonekana mbele kwa mbele. Basi baada ya kutoka pale, safari ilikuwa mpaka magetoni wanakoisha kina Dosari. Baada ya kufika tu pale walikuta Deo kakunja sura, kakasirika kuliko makasiriko yenyewe. Yaani alikuwa kapata dili la pesa, tena pesa kubwa na la fasta. Anakuja magetoni hamkuti Dosari. Aisee, baada ya Dosari kufika tu akiwa na Kiwembe pamoja na Bupe, jamaa alianza kufoka. Deo alifoka, alitoa mikwara kama yote, huku akitishia kwamba atamwacha Dosari akaendelee na uchokora mtaani. Oya brother, ushamaliza kubwata? Baada ya Deo kufoka sana huku wakiwa wanamwangalia tu, Kiwembe aliuliza. Haya kuhusu aisee, unaweza kusepa. Haya ni ya mimi na Dosari, Deo alijibu kwa dharau. Okay, sikiliza. Dosari ni mdogo wangu mimi hapa, na mimi ndo nasimamia itikeli zote za dogo. Kama kuna mchongo weka mezani tuongee, ila kuanzia leo usitegemee utamtumia kiboya kama wanavyofanyaga. Kiwembe aliamua kumchana Deo makavu. Aisee, Deo kijasho chembamba kilianza kumtoka. Alikuwa anaona pilau lishaanza kuingia mchanga. Ndo kwanza alikuwa kapata mchongo mkubwa na bonge ya kampuni na tayari pesa alikuwa kala advance. Kaka, hebu acha kuingilia sio kuhusu. Unajua nina makubaliano gani na Dosari? Unajua niliwatoa wapi hawa? Au unataka niwatimue hapa na kila kitu changu nichukue? Deo akiwa anajikaza, basi aliongea kwa kujitutumua. Okay, unaweza kuchukua kila kitu chako na kuanzia leo usije kumtafuta Dogo Lashi wala kumsumbua. Tunakwenda kufanya kazi na watu wengine. Na kwa taarifa yako, kila mtu atajua ukweli kwamba wewe kuchora hujui, bali ni mkono wa dogo ndio unakufanya unatingisha makalio mbele ya kamera kila siku. Aisee, Kiwembe alijua kumchana Deo. Baada ya hapo, Kiwembe aliwashika madogo mikono na kuambia waondoke. Japo Dosari alikuwa na wasiwasi kwamba anaweza kurudi alikotoka, ila kuna kaimani tu kalimjia kwamba njia ya mafanikio sio nyepesi. Na alipokumbuka maneno ya Oliver kule gerezani kwamba yeye sio ya kutembea na miguu, ilitakiwa awe na gari kali, basi Dosari aliamua kumwamini Kiwembe moja kwa moja. Oya brother, ndo mnaondoka? Una uhakika lakini wewe ni kaka yake na Dosari? Basi kama vipi njoo tuzungumze. Aisee, Deo baada ya kuona mbona kama anakwenda kudhalilika mjini, aliamua kujishusha. Huyu fala bila kumalizana naye kimafia ataniharibia. Huyu lazima ni mzime kwa njia yote ile, hata kama ni kumuua, ili mradi Dosari aendelee kunitegemea mimi. Maana naona kaanza kuniwekea kiwingu. Yalikuwa mawazo ya Deo huku akiwa anajichekesha mbele ya Kiwembe. Yaani tamaa na roho mbaya vilikuwa vimemwingia Deo. Mawazo ya kukatisha uhai wa Kiwembe ili kuendelea kufanya kazi na Dosari kwa uhuru yalianza kumjia kichwani. Ehe, na kusikiliza kiongozi, lete maelekezo utie mzigo dogo akafanye kazi. Kiwembe alizungumza. Okay, kabla ya yote kuna dili hapa, nataka dogo akapime chapo. Je, unahisi Deo mawazo yake yatatimia au ndo anataka ajirushe kwenye bwawa la mamba kwa ajili ya kuvua samaki? Basi kujua hayo yote, tukutane sehemu ijayo. Mimi naitwa Trishi, asante kwa kunichagua. Tukutane hapo siku inayofuata tukuweze kujua ni nini ambacho kitajiri. Je, Kiwembe atakubali kumwacha Dosari kwa Deo aendelee kumfanyia kazi bila malipo yote ambayo hayaeleweki? Basi kujua undani wa hayo yote, tukutane siku inayofuata. Mimi naitwa Trishi.
Asante kwa kunichagua, asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Nikutakie weekend njema. Love you so much.